Daeleza kwema.
Kwema kabisa.
Mtani Simba Sports, baada ya kuwa milio imekuwa mengi kwa upande wa Young Africans kuzungumza kwamba Simba timu ambayo haijawahi kupiga gwaridi, hatimaye jana wamefanikiwa mbele ya Azam FC na leo wanapita hapa, wanaanzia Airport, Tazara, Buguruni, hatimaye Karume na Jangwani.
Sasa hilo ni jambo ambalo linawahusu wao, siwezi kulizungumzia sana. Zaidi sana mimi nitazungumzia shirikisho na upumbavu wanaoufanya, kwa sababu ni upumbavunization wanaoendelea kuufanya, kwa sababu Young Africans amefanya kosa la kujirudia, amepigwa mpaka milioni 30, lakini Simba alifanya kosa, mashabiki wao kwa kujirudia, badala ya pesa kupanda ilishuka kutoka milioni 10 wakapigwa milioni 5, mashabiki zao walifanya kosa la kujirudia, si ndio? Na kitu kingine ni kile kile madhaifu tunayoendelea kuyaona. Ndio maana mimi niliwahi kusema kwamba ligi ya Tanzania inaongozwa kihuni sana. Hii ligi inayosimamiwa na Wallace Karia na kabineti yake inaongozwa kihuni sana. Iko siku kuna vilabu vitakuja kugomea mechi, na hii mimi napeleka haya malalamiko kwa uongozi wa vilabu vyote Tanzania, vilabu 16, uongozi wao unatakiwa ujitathmini, kwa sababu haiwezekani Yanga peke yake akijitokeza kuzungumza kuhusiana na vitu fulani, Yanga anakosa sapoti. Jana tumeona mwenye timu ya Azam naye amelalamika, kumeanza kuchangamka huko Chamanzi.
Anataka kuhama ligi.
Anataka kuhama ligi. Kwa nini? Kwa sababu zile zile ambazo Young Africans tumekuwa tukizilalamikia, wao wanaona kana kwamba sisi tunawaonea, sisi hatuna fair play, sisi tunaongea sana. Lakini ukweli ni kwamba iko siku ninachotarajia kukiona ndani ya miaka miwili mitatu mbele ni timu kuhama ligi au timu kususia kucheza ligi. Ndicho kitu kilichobaki. Wasipobadilika TFF na Wallace Karia asipojitathmini. Ndio maana mimi tangu msimu jana nilisema Wallace Karia ndiye kirusi kikubwa kwenye ligi ya Tanzania. Haijalishi kwenye uongozi wake mafanikio yamepatikana kiasi gani, kwa sababu Wallace Karia sio yeye anayesapoti klabu kusajili wachezaji, hajawahi kuchangia hata mia. Wewe haiwezekani bingwa hapokee milioni 100, lakini shirikisho la mpira TFF liwe na pesa takriban milioni mpaka 200 kwa ajili ya kupiga faini kwa watu. Ni uhuni unaoendelea
na wengine wakaenda.
Yani haiwezekani, ni uhuni unaokuwa unaendelea kwenye uongozaji wa ligi ya Tanzania. Young Africans akikosea faini inapigwa kwa wakati na inatangazwa. Wakikosea wengine faini wanapigwa ndogo na hauoni kama inakuwa na mkazo fulani. Viongozi wa Young Africans wakikosea wanafungiwa hadharani, kila mtu anajua. Engineer Hersi kaitwa kwenye kabineti ya maadili akiwa na Andrew Mtine kama CEO. Lakini yule aliyepiga askari kule Kigoma hatujasikia kauli yoyote, sio kuanzia kwa wachambuzi mpaka kwa viongozi wanaosimamia soka la mpira. Badala yake wanafungiana kimya kimya. Tukisema inaonekana sisi tunaingilia mamlaka, inaonekana Yanga yuko juu ya mamlaka. Hii mimi kama mimi ni lazima niseme. Mimi ni lazima niseme kwa sababu hakuna kiongozi ambaye yuko kwa TFF anayenitolea hela ya ada ya wanachama. Hakuna kiongozi anayenichangia hela ya kiingilio kuingia uwanjani kufuata mechi zao. Lakini ni lazima niwaambie ukweli, Wallace Karia unaongoza mpira kihuni na kishikaji.
Wengi wanaenda mbali zaidi. Katika msimu ambao pengine wamekusanya hela nyingi zaidi ni msimu huu wa 25 26, na tumeona wameondoka wachezaji hapa waliofanya vizuri, lakini hajawahi kupewa tuzo zao. Walitangaza kutoa, ilikuwa mwezi wa 12, lakini mpaka leo tunazungumza ni msimu umeisha sasa na wachezaji hao hawapo.
Watueleze hela za tuzo ambazo walikuwa wamesema kwamba wanaenda kutoa tuzo mwezi wa 12 ziko wapi? Wamefanyia nini? Na mpaka leo hatujui. Tena tuna mashaka yawezekana hata kipindi hiki kusiwe na tuzo. Sasa mimi niwaambie, wamewapiga Young Africans milioni 100. Waliwapiga Young Africans milioni 30. Hizo ni pesa zinazotosha kununua tuzo za wachezaji waliofanya vizuri kwenye ligi. Wasije wakatuletea uhuninization kwamba na kipindi hiki hakuna tuzo.
Wallace Karia aache kuongoza mpira kihuni, aache kuongoza mpira kama anavyoiongoza familia yake kishikaji shikaji. Anatakiwa afate sheria na kanuni na misingi ambayo imewekwa kwa ajili ya kuongoza ligi ya Tanzania.
Na waamuzi wengine wamekuwa wakifungiwa kimya kimya na taarifa hazitoki. Pengine unafikiri ni kwa nini, dada Eliza?
Ni kwa sababu ya aibu, yani kuwafungia waamuzi kimya. Ni TFF na bodi ya ligi na kamati ya masaa 72 kuficha uozo wanaofanya wao, kwa sababu wao ndo kirusi kikubwa kwenye ligi ya Tanzania. Leo hii mpaka bosi wa Azam, sio viongozi, bosi mwenye Azam yake ametoka hadharani. Maana yake ni vitu ambavyo vinatisha sana. Ili tunakoelekea, sioni kama kuna sababu ya Tanzania kuwepo ligi, kwa sababu kulikuwa na kauli nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba watu wamechoka kuiona Young Africans ikibeba ubingwa. Hizo ni kauli ambazo zimetolewa na baadhi ya watu wakubwa, wachambuzi wa mpira, viongozi na wengine wakubwa kwenye mamlaka za mpira, kwamba wamechoka kuiona Young Africans ikibeba ubingwa. Bayern Munich amebeba ubingwa mara ngapi pale Ujerumani? Uwekezaji na usajili imara ndio unaopelekea timu kubeba ubingwa. Kwa hiyo Yanga afungwe kisa watu na mapenzi yao wamechoka kuiona Young Africans ikibeba ubingwa.
Walienda mbali zaidi.
Mamelodi amebeba ubingwa mara ngapi pale South Africa? Mpaka msimu huu anakuja kubeba Orlando Pirates. Uwekezaji na misingi ambayo inawekwa thabiti na uongozi wa hiyo timu ndio unaopelekea timu kubeba ubingwa. Hauna timu huwezi kufosi. Huwezi kufosi kubeba ubingwa wakati timu lako bovu. Yaani pale TFF Wallace Karia anahusika 90% mpaka 95% kwenye upangaji wa matokeo. Bodi ya ligi wanahusika 80% mpaka 90% kwenye upangaji wa matokeo. Kamati ya masaa 72 inahusika 100% kwenye upangaji wa matokeo, na marefali wanahusika 100% kwenye upangaji wa matokeo. Wakisema kwamba Young Africans anabebwa na marefali, mimi nawaambia Simba ndo ameongoza kubebwa na marefali huu msimu. Mechi dhidi ya Dodoma, Simba hakudeserve kuondoka na alama 3. Mechi ya jana tu Simba hakudeserve kubeba ubingwa ndani ya dakika 90. Mechi ya Young Africans dhidi ya Simba, Meja Jenerali Isamuhyo, Simba hakudeserve kuondoka na alama 1. Depu alipigwa kiwiko kwenye 18, ni penalti na red card kwa mtu wa mwisho. Kama ameshaingia kwenye 18, adhabu inayotolewa ni moja, ilitakiwa ifunikwe penalti. Nini kilichotokea? Wao wanasema mechi ya Zanzibar ambayo mwalimu alifunga goli, ili hali mwalimu kajaa mbele, kaimamu anasubiri kuswalisha msikitini. Alafu niambie mwalimu alifunga goli ambalo ni halali. Tena anatakiwa asifiwe lensman kwa kutumia jicho lake na kusimama eneo ambalo ni sahihi kuamua ile ni offside, kwa sababu lilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa linastahili kuamriwa na VAR. Mguu wa mwalimu wa kulia ulikuwa mbele ya beki Mwamnyeto. Unasemaje kwamba mwalimu alifunga goli halali?
Pengine wanatumia kauli gani kuzungumza ama wanafaa kiasi gani? Kwa maana wamekuwa wakizungumza Young Africans. Umenikumbusha hapa kwamba Young Africans imebeba ubingwa mara nyingi na hii imefanya kupoteza mvuto wa ligi kuu Tanzania bara.
Mbona ligi ya Ujerumani haijapoteza mvuto? Mbona ligi ya Ufaransa haijapoteza mvuto? Mbona ligi ya South Africa haijapoteza mvuto? Mbona ligi ya Misri haijapoteza mvuto? Ambapo ndo kipindi hiki kabeba Zamalek. Na bado ndo ligi ambazo ni ligi unazikuta yani kwenye zile top 5 za bara Ulaya, bara la Afrika, top 5 Al Ahly unamkuta, Mamelodi unamkuta, kwa maana ya ligi ya South Africa inaingia kwenye top 5. Mbona haijapoteza mvuto? Wanatakiwa waache ushambanization bahasha kipindi hiki. Kama wamekosa sehemu ya kupatia bahasha, wanatakiwa waangalie nini wanaweza kufanya ili waweze kupata pesa, na sio kutumia vilabu kupiga bahasha ili waweze kuiongelea vizuri timu fulani na timu nyingine kukosolewa. Young Africans amedeserve kubeba ubingwa hata mpaka mara 10, kwa sababu uwekezaji na wachezaji ndio wanaoamua. Wewe unasema kwamba Yanga hadeserve. Nani ambaye ana pointi 75 juu ya mwenzi? Sasa niambie mechi ambayo Young Africans alibebwa na refa. Ni mechi gani ambayo Young Africans alibebwa na refa? Ina maana wachezaji hawaonyeshi jitihada uwanjani. Ila wao upande wa Simba ndo unasikia kwamba Simba amekuwa na performance nzuri. Kakwambia nani kuwa na performance nzuri ndo kupata matokeo? Arsenal ndani ya misimu 5 mpaka 6 alikuwa na performance nzuri sana. Kwa nini alikuwa hajabeba hiyo misimu 6 yote asibebe ubingwa? Kama kupata kuwa na performance nzuri ndio kupata matokeo. Sasa hivi mpira wa sasa hivi inachezwa kutafuta matokeo na sio kutafuta mpira burudani. Chelsea Ukimwacha kocha Maresca ambaye ameondoka Chelsea, alikuwa na kocha ambaye alikuwa anaitengeneza vizuri sana Chelsea. Ilikuwa inacheza mpira mzuri kuliko klabu yoyote pale Uingereza ndani ya miaka 5 iliyopita. Lakini walikuwa hawapati matokeo. Kwa nini walimfukuza yule kocha ili hali walikuwa wanacheza mpira mzuri? Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya TFF ni kukaa chini na kujitathmini. Sio kila kukikucha Andrew Mtine kaitwa kamati ya maadili, engineer kaitwa kamati ya maadili. Yaani umeshawaadhibu milioni 100 alafu unawaita kamati ya maadili. Je, TFF anaadhibiwa na nani? Kamati ya masaa 72 inaadhibiwa na nani? Bodi ya ligi wanaadhibiwa na nani? Kwa sababu wao ndio wamekuwa kirusi kikubwa sana kwenye mpira. Kwa hiyo sisi tumechoka kuona hizi mambo zikiendelea. Hauwezi kumuita engineer na CEO wa Young Africans kwenye kamati ya maadili ili hali ukiwa umeshatoa hukumu. Kabla hujatoa hukumu ndo ulipaswa uite pande zote mbili uwaulize kwamba kwa nini haya matatizo yamekuwa yanajirudia, usikie wanachokuja kukwambia. Azam alienda kucheza na TRA. Baada ya ile mechi nini kilitokea? Wachezaji wa Azam takriban 7 wa kikosi cha kwanza walienda kulazwa hospitali. Dokta alithibitisha wamevuta hewa ambayo sio sahihi kwa afya ya binadamu. TFF walichukua hatua gani kama sio huninization na upumbavu wanaofanya kwenye ligi? Watasema na watukana, lakini ndio sifa wanayostahili.
Ilikuwa sahihi Young Africans kuondoka vyumbani na kwenda nyumba ya karibu na uwanja?
Ni sahihi kwa sababu kama mechi ya Young Africans dhidi ya Simba kuna vitu vilifanyika, na baada ya pale, kwa nini Simba alitimuliwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo? Walishawahi kuambia sababu iliyopelekea wakafukuzwa kwenye ule uwanja? Maana yake Meja Jenerali Isamuhyo waliona kama kweli Young Africans ameenda kuvalia nguo kwenye vyumba ambavyo havistahili. Maana yake kuna uwanja, kuna vitu vimewekwa. Kwenye hivi vyumba kuna vitu vimewekwa, si ndio?
Ikajirudia tena mbele ya JKT.
Umeelewa? Tulia. Baada ya pale mechi iliyofuata anacheza JKT. JKT aliingia uwanjani akiwa amevaa barakoa. Uongo ukweli? TFF walichukua hatua gani kama sio upumbavunization wanaoleta kwenye ligi yetu? Tumewachoka, hasa Wallace Karia tumemchoka kwa sababu anaendesha ligi kwa kufuata matakwa yake yeye na maelekezo ya baadhi ya watu. Haya imejirudia kwa Young Africans dhidi ya JKT. Wamefuatilia ni nini ambacho kipo hapa. Maana ule uwanja kabla ya mechi ya Young Africans na JKT aliutumia Simba dhidi ya Dodoma. Kuna vitu viliwekwa dhidi ya Singida. Kuna vitu Simba aliviweka pale kuanzia vyumbani mpaka magolini, kwenye magoli. TFF wamefanya nini? Wasituendeshee ligi kihuni wanavyotaka kama wanavyoendesha mademu zao nyumbani kwao. Watuendeshee ligi kwa kufuata kanuni na sheria za mpira.
Ndio kinachohitajika msimu unaofuata sasa.
Kanuni na sheria ndio zinazohitajika. Umeona huyu mtu mbona ni tatizo miaka 5. Young Africans ni mwaka gani ambao amebeba ubingwa pasina kulalamika? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafanyika alafu TFF hawavitilii maanani. Alafu wakiambiwa wao wanataka, kwa kuwa wao ndio wameshika makali, basi wao ndio wajitokeze kuanza kuwaadhibu watu. Baraka Yanga amefungiwa kwenye mechi dhidi ya Namungo. Baraka Yanga hakuwepo, alikuwepo Mbinga. Kama sio pumbavunization unaoendelea ni nini? Unakuja kuweka kamati ya masaa 72 unasema Baraka Yanga amefungiwa miezi 3 wakati hakuwepo kwenye hiyo mechi. Upumbavu unaoendelea kwenye ligi. Mimi ni lazima niwaambie, wanatakiwa wasimamie sheria na kanuni. Yaani kwa nini kanuni zinatumika kwa klabu ya Young Africans, kwa klabu ya Simba hazitumiki? Kwa nini zitumike kanuni kwa kuadhibu viongozi wa Yanga, zisitumike kuadhibu viongozi wa Simba? Babla aliwahi kusikika kwenye vyombo vya habari vikubwa South Africa kwamba TFF wameandaa bingwa wao kwa ligi. Walimchukulia hatua gani? Lakini kwa Ally Kamwe akizungumza kitu tu anafungiwa. Na kitu ambacho hamjui, ndio maana nawaambia ligi inaendeshwa kihuni. Kibu Dennis anasajiliwa Simba. Alikuwa anacheza, amecheza Geita, amecheza Mbeya. Alikuwa anacheza kama mtu gani? Raia wa Tanzania au mgeni? Alikuwa anacheza kama raia wa Tanzania. Ameombewa mwaka gani uraia na Simba? Maana yake huo mwaka Simba anamuombea Kibu Dennis uraia. Kibu Dennis alikuwa ni mgeni. Alikuwa anacheza kama mgeni, si ndio?
Baada ya kuingiza timu ya taifa.
Baada ya kuingizwa, lakini wakati huo anashiriki ligi. Kibu Dennis alikuwa anashiriki ligi kama raia mgeni wa nje au kama raia wa Tanzania. Mpaka Simba anakuja anamsajili mwaka huo anamuombea uraia, alikuwa anacheza ligi kama raia wa wapi? Lakini wao swala la Damaro walisema wanaenda mpaka kasi. Uhuni mwingine ambao hamuujui na hamjawahi kuhoji, Blayson ambaye anacheza sasa hivi JKT na Sospeter Bajana Sospeter Bajana sio mzawa wa Tanzania. Sospeter Bajana ni wa Ghana. Sospeter Bajana anasajiliwa Azam. Bryson anacheza Azam. Bryson ana injury ya kukaa nje msimu mzima. Sospeter Bajana ametumia jina la Bryson. Mbona hamjawahi kuhoji? Ndio maana nakwambia ligi ya Tanzania inaongozwa kihuni na kipumbavu. Nimemaliza. Karibu.